Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna kiumbe yote awezaye kumpotosha, na yote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye Allah peke yake, hana mshirika katika hilo. Peke yake ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Amani na salama kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimiminikie Nabii umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba kiramu watakatifu na wote watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Tujalie Allah tumalize vizuri katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na pale tulikuwa tumefikia, na leo tutaanza kuisoma hadithi. Naam.
Wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyam as-sa'a. Allahumma ansur almujahidina fi kulli makan alladhina yujahiduna fi sabilika litakuna kalimatuka hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannifu rahimahullahu rahmatan wasi'a. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أصحابه عن الخوارج وخروجهم ورغب في قتالهم.
نعم.
ففي صحيحين من حديث علي رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيخرج قوم في آخر الزمان أحداث الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية لا يجاوز إيمانهم حناجرهم يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة.
Kama yamru. Naam. وقد جاءت
وقد جاءت الأحاديث
في ذم
في ذم الخوارج من وجوه كثيرة.
hasbuk. Naam, kama tulivyokuwa tunazungumzia siku zote, hasa kuanzia jana tulianza kikundi cha kwanza wa humul khawarij, ambao tulisema ndio watu wa kwanza walioanza bida ya kukufurisha watu kwa madhambi na makosa, nadhani mnakumbuka. Na ni kundi lichafu sana, ni kundi lichafu sana ambalo lina madhara makubwa. Mwenyezi Mungu aulinde umma wa Kiislamu na hasa vijana wetu kuwa katika makundi kama haya. Na tukasema utalijuaje hata kama hawajiiti jina hilo? Sifa yao kubwa ni kupinga uongozi na kumkafirisha kila yeyote ambaye atakayefanya kosa au dhambi kubwa. Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Tena wanamkafirisha bila dalili. Sasa muallifu alkitab, mwandishi wa kitabu, Anatuelezea, anasema waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara ashabahu anil khawarij wa khurujihim wa raghaba fi qitalihim. Sheikh anasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye kama mtume wa Mungu tayari alikuwa amesha wajuza, waambia maswahaba zake, wanafunzi wake waliokuwa karibu naye kuhusu kundi hilo la makhawarij. Mtume mwenyewe alilisema wa khurujihim, na mtume akaeleza kwamba hao makhawarij watatokea, watakuwepo. Waraghaba fi qitalihim, na mtume akawahimiza maswahaba zake kwamba hao wakitokea basi muwe tayari kupambana nao, kupigana nao vita, yani msiwache. Na hii ilikuwa ni desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, ule ndio mzazi. Kila alichokijua kuwa ni kheri na ni neema kwenye umma wake alikiweka wazi na akauhimiza umma ukitekeleze. Na kila alichofahamu akajua kwamba ni shari, ni mtihani kwa umma wake, alikiweka wazi na akauonya umma na kuutadharisha na hali hiyo. Na ndio maana mmoja miongoni mwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallam anasema kwamba hakufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kila ambacho ni elimu ina faida na umma aliiweka wazi. Mpaka huyu akaenda mbali akasema hata ndege inapokuwa inaruka inapiga bawa lake, mtume alikuwa anatuambia kwa nini inafanya vile. Bali akaenda mbali akasema hata mkao anaotakiwa mtu akae anapokidhi haja yake chooni alitufunza mtume. Na nina imani sio kila Muislamu anajua mtu anapokidhi haja anakaaje, lakini mtume alifunza. Tutaka mafunzo yako kule adabuni kule ambako uko peke yako, mtume alitufunza ili haja itoke vizuri, pasibaki uchafu katika mwili wako, baadaye kaja kuwa matatizo kwenye afya yako. Alitufunza mtume Muhammad. Kama gesa tufunza namna ya kulala, namna ya kuamka, ukitaka kuvaa, ukitaka kuoga, ukitoka nyumbani uanzie mguu gani, ukiingia uanzie mguu gani, ukila ule vipi, ukinywa unywe vipi. Hakuacha Rasulul Umma sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na hili kundi, kwa kuwa alijua mtume, akawafahamisha maswahaba kwamba litatokea na akawaambia muwe tayari kupambana nalo. Dalili, shekhe amechukua hadithi tena, anasema fa fi sahihaini, hadithi ambazo zimo sio moja wala mbili, nyingi zinazungumzia makhawarij katika vitabu viwili tegemeo. Sijui kama naeleweka eh? Naam. Kwa majina zimezoeleka sana kwenye wanafunzi wetu na Waislamu, kitabu ambacho kinaitwa Sahihul Bukhari na Sahih Muslim, lakini hakuna kitabu kinaitwa hivyo. Haya majina ndio yamezoeleka sana, lakini majina ya vile vitabu yanaitwaje? Kitabu cha Sahih Bukhari jina lake inaitwaje? Al-Jami'u Sahih, ndio kitabu kinaitwa hivyo, lakini wengi wakazoea kuita Sahihul Bukhari. Imeeleweka eh? Naam. Na Sahih Muslim ni Musnadu Sahih. Hivi vitabu viwili hivi, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, katika madhhabu ya Sunnah wal Jamaa ndio asahul kutubi baada kitabillah, ndio vinachukuliwa kwamba ndio vitabu sahihi zaidi kuliko vingine kwenye dini baada ya Qur'ani tukufu. Limadha ya jamaa? Lianna alquran alkarim hiya awwal, Qur'ani tukufu ndio ya kwanza min masadiri tashri'i fi alislam, ndio inachukua nafasi ya kwanza kunako sheria ya dini yetu. Maana yake ukitafuta dalili kwanza itafute ndani ya Qur'an kabla ya vingine vyote Qur'an. Na ndio ile aya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, kwanza kabla nyingine farudduhu ila Allah war rasul. Baada kule kurudia kwenye Qur'an ndio na kwa mtume. Kwa mtume vipi? Ndio hadithi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil, kama mnamwamini Mungu na siku ya mwisho, dhalika khairu, mkifanya hivyo ndio khairi kwenu, wa ahsanu ta'wil, na ndio maamuzi mazuri. Kwa hiyo Qur'an ndio inachukua nafasi ya kwanza.
Baada ya Qur'ani ndo hadithi. Sasa kwenye hadithi viko vitabu vingi viliandika hadithi, lakini vinavyochukuliwa na Ahlu Sunnati wal Jamaa kwamba ndio asahul kutub, ndio vitabu sahihi, kwanza ni Sahih Bukhari, alafu inakuja Sahih Muslim, kisha vingine vinafuata huko nyuma. Nadhani ile inaeleweka. Sasa na shekhe amechukua hivyo hivyo tunavyoamini. Fa fi sahihain min hadithi Ali radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mmoja miongoni mwa makhalifa wane ambaye alipata bahati ya kuoa binti ya mtume wetu Muhammad sallam, Fatima radhiyallahu anhu, annahu qala, Ali anazungumza anasema nini? Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Ali anasema nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema. Na hii hadithi ina nguvu sana, hadithi ambayo sahaba akizungumza anasema nilimsikia au nilimuona, raaitu, ina nguvu kuliko hadithi anna Rasulullah, kutoka kwa mtume. Anaweza kuona ile hadisiwa, lakini yenyewe anasema nilimuona au nili, maana yake alikuwa present. Inaeleweka eh? Ndio maana ina nguvu. Kwa hiyo Ali anasema samitu, mimi mwenyewe nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema sayakhruju qaumin fi akhiri zaman, litatokea kundi mwishoni mwishoni huko wa zama. Hapa kidogo tutulie kwanza kidogo tupaelewe. Mtume wetu Muhammad sallam, umri wa dawa ni miaka 23, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. Na haya anayazungumza mtume yuko Madina. Sijui kama hii lugha inaeleweka eh? Anawaambia maswahaba kwamba mwishoni mwishoni wa zama, yani za umati Muhammad, mwishoni mwishoni huko litatokea kundi. Hapa linakuja swali, mal murad bi akhiri zaman? Ili neno akhiri zaman ni huyo wakati wetu sisi au ni wakati wa maswahaba? Mtume anasema zama za mwishoni. Lazima mtafutu mbio mbio, msina haraka kwa mnafutu sio vizuri. Na kwa hiyo maulama wenyewe walichukua maana mbili, lakini maana ya pili ndio ina nguvu zaidi. Maana ya kwanza, qalu anna almaqsuda bi akhiri zaman huwa akhiru zamani sahaba. Maksudi ya neno la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi kwamba sayakhruju qaumin fi akhiri zaman, litapatikanika kundi kwenye zama za mwishoni. Wakafasiri wanachona wakasema zama za mwisho katika uhai wa maswahaba, sio zama za mwisho za uhai wetu sisi, kwa sababu mtume anawahadisia wanani? Maswahaba. Hiyo ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, baadhi ya maulama wa huwa asah, na ndio ina nguvu, akasema anna almurada bi akhiri zaman huwa akhiru zaman khilafati nubuwa, na hiyo ndio ina nguvu, kwamba haya maneno kusema kwamba mwishoni patatokea kundi potovu, tutakuja kulitaja huko. Hii mwishoni na kukusudiwa hapa ni mwisho wa zama za utawala wa nubuwa, utawala wa kinabii. Hapo inabidi paeleweke sasa, utawala wa kinabii mwisho wake wapi? Mwisho wake lini? Na ndio maana huwa tunasema alquranu yufassiru ba'dhuha ba'dhan. Ukitaka uelewe aya za Qur'ani, ukisoma aya hapa ukaona uelewi vizuri, usifanye haraka. We soma tu Qur'ani. Mungu atakujalia utakuja kugundua nyingine hata kwenye sura nyingine inakuja kufasiri ile. Na vile vile hadith, wal ahadithi yufassiru ba'dhuha ba'd. Na hadithi ni hivyo hivyo. Unaweza ukaisoma hadithi ukashindwa kuielewa kwa wakati huyo, lakini Mungu akikufungulia ukaenda unachota unasoma, utakuja kufikia kuisoma nyingine ndio inakuja kuweka wazi ile uliyosoma. Ndio maana haijuzu mtu ukasoma hadithi zako mbili ukazielewa ukasema na mimi naenda kutoa mawaidha. Unaweza kwenda kukataza wenye kumbe biliruhusiwa kwenye hadithi zingine. Juu kwenye hadithi pako an-nasikh wal mansukh, na kwenye hadithi zipo ambazo hadithi inakuja inafuta yenye ilitangulia. Mfano, ili tuelewe, Kama hadithi inayojulikana, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur alana fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah. Mtume yuko Maka alikuwa anakataza maswahaba kutembelea makaburi. Wakishazika basi hakuna masuala ya kuzuru makaburi. Kwa sababu Maka maswahaba bado imani haijajaa mvifua, anahofia wasiende na wenyewe kufanya ushirikina kama wengine. Wewe unaweza kusoma hiyo hadithi, Mtume amekataza kutembelea makaburi. Lakini zama za Madina Mtume akatoa ruhusa. Iko hadithi nyingine akasema kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, nilikukatazeni kutembelea makaburi. Yani zama hizo Maka, fazuruha, kuanzia leo yatembeleeni. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukumul akhirah, kwa sababu kuwatembelea makaburi yanakufanyeni nyinyi mkumbuke sana nini? Akhira. Kwa nini akhira? Kwa sababu mwanzo wa akhira ni kifo. Kwa hiyo wewe kama utakuwa ulisoma ile ya mwanzo alikataza kutembea, hujasoma ya pili, utaenda msikitini ukataze watu kwamba haijuzu kutembelea nini? Makaburi. Lakini ukijaliwa kusoma zote na hii ilikuwa ni kabla, hii nayo ilikuja kuwa nini? Ruhusa. Sawa jamani. Kwa hiyo hii kauli ya pili, anna almurada bi akhiri zaman wa akhiru zaman khilafati an-nubuwa, iko hadithi sahihi na humu tutakuja kuisoma humu, ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema al-khilafatu ba'di 30 sana, ay 30 sanatan thumma taswiru mulka, wa fi riwaya thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuje tuelewe kauli ya pili kwamba Mtume aliposema sayakhruju qaumu fi akhiri zaman, litatokea kundi mwishoni mwishoni wa zama, ambayo tumesema kauli ya pili ni mwisho wa zama wa utawala wa nini? Wa kinabii. Ili tujue huyu utawala wa kinabii muda wake ni muda gani? Ni ile miaka 23 tunayojua, 13 ya Maka na 10 ya Madina? Hapana, sio ile. Kwenye hadithi nyingine Mtume alisema al-khilafatu ba'di, utawala wa khilafa ambao nyewe mtaita makhulafa rashidin. Mtume alisema baada yangu, hajafa Mtume kwa hai, anasema baada yangu, anasema 30 sana, utakuwa ni miaka mingapi? 30. Hicho ni Kiswahili hata kila mtu anasikia. Kisha anasema thumma tasiru mulkan baada dhalik, kisha baada ya miaka 30 watakaokuja kutawala hawataitwa tena makhalifa, wataitwa wafalme. Taswiru mulk, utakuwa ni ufalme. Dini yetu wallahi thumma wallahi ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini ya haki. Walikaa chini mashekhe zetu waliotutangulia, na ili nitawaombeni na nyinyi mkipata muda lifanyieni kazi, maana ukiipata elimu kidogo umejisumbua haipoteagi kuliko kuipata tu kiurahisi. Walikaa chini wakaisabia muda aliyotawala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, kwa sababu tumesema al-khilafatu ba'di, baada yangu. Wakagundua Abu Bakr Siddiq alitawala miaka hiyo labda na miezi kama 4 hivi, haikuzisha miezi 4. Kisha wakaja wakatizama aliyokuja kutawala baada yake ni nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar akatawala miaka 10 na miezi 10. Wale wenye kujua hesabu bila kushika simu inakuwa ni ngapi? Miaka 2 na miezi 4, uongeze miaka 10 na miezi 10, inakuwa ni miaka mingapi?
13, 13,
Na tuchukue miaka 13 na miezi 2. Akaja akatawala Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ndio alitawala miaka mingi kuliko wote. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akaja akatawala miaka 10 na hiyo 13. Ongeza kule miaka mingapi?
26
26 na siku fulani.
na miezi miwili.
Kija akaja akatawala Ali ibn Abi Talib, miaka yake hiyo 4.
Mimi 30 na miezi miwili, 30 na miezi miwili.
Miaka mingapi? Imene mingapi? Na ndio maana kila tunaposemaga al-khulafa ar-rashidin hatutajagi wengine baada yao. Tunataja Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Tukiwa kwa Muawiya tunasema ni nani? Maliki, mfalme. Wanafuata hii hadithi. Sio kama naeleweka hii lugha? Naam. Kwa hiyo kwa nini Mtume alisema umri wa kinabii? Hapo kuna faida nyingine. Hawa wanne kwa huyu muda aliotaja Mtume al-khilafatu 30 sana, yale walioyatenda katika dini yanachukuliwa kuwa ni dini.
Ndio maana ikaitwa nubuwa, umru nubuwa. Yale waliyotenda katika nini? Katika dini, hapana katika dunia, katika dini ambayo hayakutendwa na Mtume Muhammad, waliyatenda wao, yanachukuliwa katika dini. Dalili hiki inaitwa nini? Kalenda. Zama za Mtume hakuna hii. Hii hakuna. Na ndio maana ukisoma historia ya Mtume na nini, utasikia mwaka wa 5 baada ya utume, mwaka wa 3 kabla ya utume, alizaliwa mwaka wa tembo. Lugha zinakuja hivyo. Mwaka wa hivi na hivi, alihamia Madina mwaka wa 622, ukienda mkizungu. Hakuna hivi. Lakini man awal man bada bihadha? Alianzisha nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar. Hakuna msikiti hata mmoja duniani wa kisuna hauna kalenda ya Kiislamu. Moja kwa moja likaingia. Dalili ya pili, zama za mtume wetu Muhammad na zama za Abu Bakr Siddiq na zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, adhana ya siku ya Ijumaa, kwenye sala ya Ijumaa ilikuwa inatoka adhana hii moja kwa hao watawala wote, zama za Mtume, Abu Bakar, Umar. Yani ilikuwa hawatoi adhana mpaka khatibu ameingia msikitini. Khatibu akiingia msikitini kama kawaida, moja kwa moja mpaka kwenye mimbar, anatoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kama kawaida. Bilali anatoa adhana, khutba inaanza. Ndio ilikuwa hivyo. Aliyoanzisha adhana mbili siku ya Ijumaa, ya kwanza mkoge, mpige pasi, mjiandae. Ya pili ndio ya khatibu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Umeeleweka eh? Na ndio maana kwenye ile aya katika suratul Juma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Akafasiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema anna al-murada bi dhikrillahi anna al-murada bi nida fi yawmil jum'a almuradu biha huwa samau al-adhan athani idha nudiya lisalati. Almuradu bin nida. Mungu anasema enyi Waislamu, mtakaposikia wito wa siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, arakieni kwenda kwenye utajo wa Mungu. Huyu wito Ibn Abbas swahaba akasema hivi, unaokusudiwa hapa ni kusikia adhana ya pili, kwa sababu Ibn Abbas alipata bahati, alimdiriki Mtume na akamdiriki Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa akasema adhana ya ngapi? Ile ya pili ikitoka, na uko dukani unauza sijui chumvi, ukasubutu kuuzisha ile chumvi, ule akakupa hela naye akachukua ile chumvi, hii bai hukumu yake ni haramu, sio makruh eh? Haram. Haya mtaenda kuuliza mashekhe waliosoma fiqh watawaambia albay'u ba'da al-adhan athani min yawm al-juma haramu. Biashara yote inafanyika baada ya adhana ya pili ya siku ya Ijumaa, khatibu anatoa haramu, haijuzu, kwa sababu Mungu amesema wazi, fasau ila dhikrillahi wadharul bay', na acheni kufanya nini? Kuuza, acheni biashara. Kwa hiyo wao katekeleza haramu. Na ndio maana kwa kuwa Mungu ametubana dakika 15, 20, ikiwa ni khatibu mwingine anakokota mpaka 30, jasho zinawatoka. Mungu si ana huruma, si mmekauka? Ndio anamwambia sasa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli. Sala imeisha sasa jamani, hakuna mawaidha ya mengine hapa sasa. Watu wafanye nini? Tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki. Imeeleweka jamani? Kwa hiyo Mtume akaonesha kwamba ni miaka 30. Kwa hiyo alioanza adhana mbili ni nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na leo yanatekelezwa. Na yako mengi, hata ukitafuta kwa Ali utayagundua, ukitafuta pia kwa Abu Bakr Siddiq utayagundua. Nadhani mnaelewa kwamba awwalu man jamaa al-Qur'an al-Karim kwenye kiraa ya Hafs ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Musafi tunasoma leo aliyokusanya kwa uslubu huyu ambao tunao leo ni Abu Bakr radhiyallahu anhu. Kwenye zama za Mtume ilikuwa, lakini haikuwa hivyo moja, ilikuwa kama majuzu vile, lakini ndio alijifunza kuweka moja, na hiyo ni baada ya fikra aliyopewa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu baada maarakati al-Yamama. Inajulikana baada ya vita walipigana katika kwenda kumuua ule Khabith Musailima al-Kadhab aliyodai utume baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallama, wakawa katika vita ile wamekufa wengi katika waliohifadhi Qur'an. Kwa hiyo Umar akamshauri Abu Bakr akamwambia, adrikul umma, Udiriki umma, tuwakusanyie Qur'ani, kwa sababu ufadhi wengi wanakufa ili Qur'ani isiji ikapotee. Kwa hiyo kwa mikusanyiko waliobaki hai wakawekwa sehemu, wakaombwa wafanye nini? Waiandike, waitoe kichwani, watu wachie kitu. Mwenyezi Mungu amridhie Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akafanya kazi kama hii. Kwa hiyo al-khilafatu ba'di 30 sana thumma yuti Allahu al-mulka man yasha. Kwa hiyo uongozi baada ya Mtume Muhammad salama ni miaka 30, kisha Mwenyezi Mungu anampa ufalme amtakaye. Kwa hiyo kauli ya pili hapa kwamba sayakhruju qaum fi akhiri zaman, yenye nguvu ni hiyo ya pili, akhiri zaman, kwamba inakusudiwa ni akhiri zamani khilafati nubuwa. Na dalili ya kuonesha kama ni hiyo kauli ya pili ndio ina nguvu, au makhawarij wa kutokea zama za Abu Bakri wala wa kutokea zama za Umar, lakini wakutokea zama za nani? Za Ali, na ndio mwishoni wa nubuwa, yaani kule kwenye miaka 30. Kama mnakumbuka tulisema vita ya jana walipigana ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Nani anakumbuka? Tulitaja jana. Ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Lile jeshi, kuna mtu aliniuliza hapa, shehe, 12,000, 6,000 wakarejea, 6,000 kawapiga wakafa, wakabakia ngapi? 9. Si mnakumbuka? Tulisema ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Yaani jana na leo mmesahau. Astaghfirullah ilahi. Mungu anusuru. Tulisema ni mwaka wa 37. Mwaka wa 37, kwa maana tukichukulia na ile 10 ya mtume ya mwanzo. Kwa hiyo makhawarij walitokea ni zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sawa? Kwa hiyo mtume akaanza kuwataja watu sifa zao. Naam, akasema ahdathul asnan. Ahdath al asnan. Neno ahdath ni jamu, ni wingi, ni plural ya neno la Kiarabu tusema hadith. Hadith maana yake jadid, kipya. Asnan ni jamu ya sinu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yani ni vijana wabichi. Yani watatokea hilo kundi, lakini sifa yao itakavyokuwa wengi mwa makhawarij watakuwa ni nani? Ni shababun swigharun. Ndio tafsiri ya neno ahdathul asnan, yani vijana wabichi. Na kawaida makhawarij wanakuwa ni hivyo. Wazee kama wa baba zangu hawezi kuwakuta hemo. Kwa nini? Lianna shabab madhinati ghalabati shahwa. Kwa sababu watu wazima wakifikia umri kama huyu, Mungu atujalie na sisi tufikie umri kama huyo, na wape baba zetu na mama zetu umri mkubwa na matendo yaliyokuwa mema. Mtu akishakuwa na umri mkubwa, kuna busara fulani ya ziada Mungu anampaga. Huwezi kuja ukamdanganya tu kidogo hivi alafu kwa sana kwa aliona vingi. Fitna nyingi zilipita alielewa. Lakini kijana, kijana ni unaweza kumpika tu hata maneno mangapi akafanya maajabu. Naam, na ukitizama katika makhawarij abagumu singo tubita mu Kirundi, benshi usanga ari misore. Mara nyingi inakuwa ni hivyo. Jua na jinsi ndo ana nguvu, ndo ataweza. Sio unajua kijana alivyokuwa Inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtume akaonesha hivyo. Akasema kwamba ni ahdathul asnan, kwa maana tumesema ni shababun sigharun. Kisha akaendelea mtume akasema sufahaul ahlam. Sufaha ni jamu ya safihi. Nadhani safihi inaeleweka. Safihi maana yake ni mjinga, yani asiyejua kitu, jahil. Ama ahlam ni jamu ya hilmu. Hilmu maana yake ni mdogo, yani mdogo kwenye fahamu. Kwa hiyo ni kama mtume alikusudia almuradu bihi alaqlu, yani watakuwa ni wajinga kwenye vichwa vyao, hawatafakari. Kiambiwa tu kitu wanalipuka, wanakwenda sawa. Yani mtume alikusudia kusema sufahaul ahlam, maanahu anna uqulahum radi'a jahila, kwamba akili zao ni finyu alafu ni wajinga. Mungu atulindie vijana wetu. Sawa. Kisha yaquluna min khairi qawli albariya, wanazungumza asli ya hii jumla hii, yaquluna min khairi qawli albariya, asli yake ilikuwa yaquluna qawli khairin min albariya, ndio ilikuwa asli yake, kwamba wanazungumza maneno mazuri. Yaani ukiwasikia wanapokuwa wanajieleza, wafaswaha, wazungumzaji wazuri, wenye kujua kujenga hoja. Yaani ukimsikia anasema hutaki kutoka, sawa, huyu unampa masio kabisa na huyu safi. Lakini pamoja na hayo anayowahimiza eko maneno mazuri, Mtume anasema la yujawizu imanahum hanajirahum, hao jamaa imani yao haivuki mashingo yao. Yani kwa lugha nyingine imani yao iko chini, down. Imani yao haivuki mashingo yao. Mbaya zaidi, Mtume akasema yamrukuna minad-din, wanaikosea dini. Dini iko hapa, wenyewe wanafanya matendo ili wailenge dini. Mtume anasema yamrukuna minad-din muruqi sahmi minarramiya. Umepaelewa hapa? Taelewa mwenye alipita jeshini na mpolisi. Na wanaikosea dini kama gisi mlengaji wa mshale zama zile. Kwenye zama hizi ni bunduki, yani risasi, anakosea kulenga sible. Waliopita jeshini au wale mnatazamaga sinema, anapokuwa wanajifunza kunenga kwa kupiga risasi, kuna kitu wanatieka kama ubao vile, Na wakati mwingine wanachonga, mnaona vile ule ubao unaochongwa alafu unawekwa, ndio unaitwa arramia. Kwa hiyo mwenye kulenga anatakiwa afanye nini? Agonge pale. Kwa hiyo kuna wale wanataka tire d'elite, wapigaji wazuri pale anagonga. Na kuna wengine anataka kupewa hata masase 10 yote akapiga swata. Maana yake hamna kitu. Kwa hiyo mtu anaambia yamrukuna minad-din kama yamruku sahmi minarramia. Wanaikosea dini, wanataka kuilenga dini lakini wanapita pembeni kama gisi mshale unakosea ile nini? Sibli. Wewe unamuona anasali, anafunga, anasoma Qur'an, kumbe shekhe hayuko kwenye dini. Alipita zake pembeni. Kwa lugha nyingine ni nani? Kafiri. Maana kama huko Muislamu hakuna cha tatu. Kwa sababu maratibu ya dini kama tulivyosomeshana mtauhidi ni ngapi? Kama maratibu dini? Thalatha. Ni kwa sababu sina kalamu na karatasi. Ningekuwa na kalamu na karatasi ningelazimika nisaidie kidogo hapa. Ndio dini inavyosema. Kawaida maratibu za dini ziko hivi. Ni tatu. Aka kadogo ka katikati aka ambako sisi wote tunakalilia, Mungu atujalie tukapate. Ndio tunaitaga ihsan. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda watenda wema, ambayo ina nguzo ngapi? Moja. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu. Ukifikia hapo unamwabudu Mungu kama vile unamuona, na kama haumuoni yeye anafanya nini? Hapo hata ukisali hautajikuna. Juu unajua hapa si Mungu ananiona, utamuonea aibu. Hautajikuna mpua, hautaingiza msikiti. Kwa sababu hisi God yuko hapa, hauwezi. Wala hautazima simu. Eti imevibria, acha nigusi vile mnagusaga hivi. Hapo haujafikia huku. Ukimwona mtu anasali hivyo bado. Kwa hiyo hii hapa ukichomoka hapa imani kapunguka, ukachomoka hapa haui kafiri. Unachomoka hapa unakuja hapa katikati. Na hapa katikati ni nini? Imani. Imani ina nguzo ngapi? Nitawapiga. Ina nguzo ngapi? Sita. Imani ina nguzo sita. Kumwamini Mungu na malaika zake na mitume wake na vitabu vyake na siku ya mwisho na kuamini makadara kunako kheri na nini na shari. Kwa hiyo hapa kwenye imani hapa tunapalilia pia sana Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anawapenda sana. Hapa napo ukifanya yako ya kufanya katika machafu na makosa, unatoka pia hapa kwenye imani unakuja huku unabakia unakuwa nani? Muislamu. Ndio wanaoiba viatu msikitini, ndio walevi, maana wenye mabao wanapiga kelele kwamba Ramadhani wapati wateja. Si kwamba walevi ni waumini, lakini walevi ni wanani? Waislamu. Sawa, hapo tunabakilia hapo. Ndio natuiba huko. Na Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Ya kwanza kushahidi, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, kusali sala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhani na kwenda wapi? Hija kwa yule mwenye, lazima mtaje hilo kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hapa kwenye Uislamu, na ndio maana hichi kiviringo chake ni kikubwa, kwa sababu Waislamu ni wengi kuliko waumini, na waumini ni wengi kuliko muhsinun. Wa qalilu min ibadi ash-shakur. Muhsinuna ni wachache, Kwa hiyo hapa kaka, ukifanya erere ukatoka ukaenda huku unakuwa nani? Kafiri. Ndio ile Mtume amesema yamrukuna minad-din kama yamruku sahmi minarramia. Kwa hiyo ukichomoka hapa unakuwa nani huku? Kafiri, Sheikh. Hakuna vya gosha droite. Ndio maana umekosea. Mwenyezi Mungu tunakuomba Uislamu uliotupa bila kukuomba ututhibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Kwa hiyo ni juhudi la kila Muislamu, maana wengi tuko hapa insha Allah, maana tusijitakase, wengi tuko hapa. Ni juhudi, kila mmoja afanye juhudi ili twende wapi? Tupande katikati, na ikiwezekana tupande kule juu, sio turudi. Tukirudi chini ndio kuharibikiwa. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalieleza akasema kwamba yamrukuna minad-din muruku sahmi minarramia, wanaikosea dini kama gisi mtu anakosea kulenga pale kwenye makusudio. Kwa hiyo Mtume anatoa amri, fuata sasa hiyo amri. Mtume ametoa amri, amesema nini? Fa ainama laqitumuhum, popote mtakapowakuta hao, popote pale mkiwakuta, tufanye nini? Faqtuluhum, waueni. Sio Waislamu Sheikh, ile swali lako la jana. Kuna hadithi ni Ali, na Ali ndo aliwatwanga. Kwa hiyo alipokea kwa Mtume na alielewa. Popote mtakapowakuta waueni, amri. Alafu Mtume anatupa bashasha sasa, anatupa habari njema. Kwa nini ya Rasulullah? Anasema fa inna fi qatlihim, hakika katika kuwaua hao, ajran liman qatalahum yawm alqiyama, kila atakayewaua hao atapata ujira siku ya Kiyama, thawabu za bure hao. Ukiwapata unapitisha. Siendi kuvamiana tafadhalini, hatuko kwenye nchi ya Kiislamu. Haya yanafanyika huko kwenye nchi za Kiislamu. Nadhani hadithi imeeleweka. Kwa hiyo wapo makhawarij. Naam. Kisha Sheikh akasema wakad jaat al ahadithi fi dhammi al khawarij min wujuh, na hadithi ambazo zinakuja kukemea hilo kundi la makhawarij ziko nyingi sana, tena zimepokelewa katika njia tofauti. Acha tutaje zingine baadhi kinyume hii. Soma.
أخرجه الخلال عن الإمام أحمد رحمه الله أنه قال:
Naam. Al-Imam al-Khilali na yeye amepokea kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, anasema ndani ya kitabu cha Imam, anasema nini? Al-Khawarij.
الخوارج قوم السوء
Naam, al-Makhawarij ni kundi chafu.
لا أعلم في الأرض قوما شر منهم.
Naam, Imamu Ahmad anasema hadhani wala hatambui kama duniani kwenye mgongo wa ardhi kuna kikundi kichafu kibaya zaidi yao. Yaani wao imamu sawa na elimu yake hadhani wala haoni kama kuna kikundi kichafu kibaya chenye mwenendo mbaya duniani kama nani? Kama makhawarij. Naam. Kwa nini?
صح الحديث فيهم عن النبي صلى الله عليه وسلم من 10 وجوه.
Hadithi zimepokelewa kwa mtume wetu Muhammad zinaashiria hilo kwamba ndio wachafu ndio wabaya katika njia kama 10 na zaidi. Naam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na yeye akasema nini?
قال شيخ الإسلام رحمه الله معلقا
Naam. Kharrajaha.
خرجها مسلم في صحيحه وخرج البخاري طائفة منها.
Naam. Naam. Katika Sahih Muslim ziko hadithi ambazo zinazungumzia makhawarij kuonesha ubaya wao na nini. Hadithi zimepokelewa kwa Mtume Muhammad. Na vile vile katika Sahih Bukhari ziko ambazo zinazungumzia baadhi ya kundi la makhawarij, kwa sababu tusema makhawarij pia wako ni vikundi, nadhani msisahau. Naam.
فكان الخوارج هم أول من عرف في الأمة بالتكفير وبالذنوب
Nadhani mnalikumbuka hilo kwamba wao ndio wa kwanza walijulikana kwa kukufurisha Waislamu kwa madhambi wanayokuwa wamefanya. Naam.
وتكفير أهل الإسلام بغير حق،
Naam, na kuwakufurisha pia Waislamu bila haki, yani bila dalili. Naam.
لكنهم لم يبق محصورا فيهم،
Hapo ndo nilitaka pia paeleweke. Japokuwa tunasema wao ndo walianza hiyo tabia kufurisha Waislamu kwa madhambi na nini, hilo tatizo alikubakia kwao tu. Yaani mpaka leo msichukulie kwamba ni makhawarij ndio kuna tabia kufurisha. La, alikubakia kwao tu, na vikundi vingine potofu viliambukiwa na hayo maradhi, na vyao huwa vina tabia kufanya nini? Ya kukufurisha. Naam. Bal sharakahum fi dhalika man arrafidha.
بل الرافضة.
Tunaposema rafidha ni hawa ambao nyinyi mnaitaga mashia. Ndio ukisikia wanakuambia rafidha, Tunakusudia ni au tunataka Mashia. Kwa nini wakaitwa Rafidha? Rafadha yarfudh, kukataa au kupinga. Ahlussunna wanaita wale kwamba ni wapingaji, walikataa kwa sababu hawakubali uongozi wa Abubakri na Umar. Na nadhani mnasikiaga hata wakitajwa Abubakri kule na nini, wao wanasemagaje? Radhiallahu anhu. Bali kuna wakati ukiongea nao wenyewe wanasemaga ni kina nani? Abubakari nani mbele yao? Wanasemaga wazi kafiri. Manake sio tena makhawarij tu. Hata wao marafidha wanawakafirisha. Abubakari kafiri. Bali wakati mwingine Aisha kafiri. Aya, sema sahaba wote makafiri. Alafu anataka yeye na familia yake Waislamu. Naam.
Alladhina hum sharrun minhum fi at-takfir wa ghayruhu min aqaidihim,
Naam, Sheikh anasema kwamba marawafidha hum sharru minhum kwenye masala ya takfir. Kuna kwa masuala ya kukufurisha au marawafidha hao wao ni wabaya zaidi sasa. Sawa, na kunako itikadi yao pia wana itikadi mbaya. Tutakapokufikia kuwasoma ndio tutakuja kupanua zaidi. Naam.
haythu kafara ar-rafida khiyar al-umma.
Naam, rawafid kafara khiyara umma.
Kafara
Wale marawafidha wale waliwakufurisha viumbe bora katika umma. Sawa na hadithi ya Mtume alisema khairun nasi karni, watu bora katika umma wangu wanaokuja nafasi ya kwanza ni wanani? Maswahaba. Sasa hawa walikuja wakasema maswahaba wote ni makafiri. Wanasema walilitaji maswahaba wote isipokuwa maswahaba watatu, na katika upokezi mwingine wanasema maswahaba wane. Viko hapo mtavisoma. Wakasema nini?
wa hum ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
Na waliwakufurisha viumbe bora ambao ni maswahaba wa mtume wetu Muhammad. Waatakadu madha?
riddatahum bitarki wilayati Ali bizamihim jaa fi kitab al-Kafi
Naam, na wanaitakidi na wanaamini kwamba maswahaba wote walilitadi. Nasikia hii lugha, waatakadu riddatahum, wanaitakidi kwamba maswahaba wote walilitadi kwa sababu bitarki wilayati Ali bizamihim, walilitadi kwa kuridhia Ali asiwi ndio mtawala wa kwanza, wakaridhia Abubakari ndio waanze, kisha baada ya hapo akamchelewesha Umar ndio wafate, kisha baada ya hapo akamchelewesha Uthman. Kwa hiyo ile maswahaba kuridhia wote wote wale makafiri wanaokufurisha. Naam, kama vilivyokuwa haya maneno ukiyataka unaenda kusoma kitabu chao ambacho kinaitwa Al-Kafi cha imamu wao mkubwa anaitwa Al-Kulaini. Hicho kitabu kwao wanakichukua kama Sahih Bukhari kwetu, yaani ndio kitabu tegemevu. Ukisoma kile ni mtihani kwa kweli. Naam, wa hum asahu kutubihim wa awthaqa indahum, ndio kitabu ambacho wanachukua kama ni sahihi, Al-Kafi lil-Kulaini.
kutubihi.
Kitabu kibaya sana hicho wallahi, ukikisoma kuna ukurasa mle unazungumza ni ukafiri. Huko ukurasa mle unazungumza unasema Muhammadu bialiyin ashbah kashabhi ghurab bilghurab wadhubab bidhubab fa arsala Allahu Jibrila ila Aliyin fanazala Jibril ila Muhammad. Iko hiyo kurasa. Wanasema kwamba wao wanazungumza kitabu chao, wanasema Muhammad bi Ali, kwamba Muhammad mtume wetu na Ali ibn Abi Talib wanafanana sana. Muhammad bi Ali ashbah, Muhammad na Ali wanafanana sana sana sana, yani kiasi ambacho ukiwatizama ni vigumu kuwatofautisha. Alafu kwa kueleza kisi wanafanana, nakwambia kashabihi ghurab bil ghurab, kama gisi kibombobombo mnaita nyie kunguru, yani ile korbo kile cha weusi kinakuwa na kravati nyeupe kinavyofanana na kingine. Hivi ukitizama vile bombobombo ukachukua viwili utaona tofauti kweli, kwamba na mtume na Ali kama vile. Bali wakaenda mbali, wadhubaba bidhubab, ukichukua nzi na nzi utaona tofauti, ndio na mtume na Ali wanafanana. Kisha anakuambia fa arsala Allahu Jibril. Kwa hiyo Mungu alimtuma Jibrilu na ujumbe, yani Uislamu li awal mara, ili Jibrilu aje. Fa arsala Allahu Jibril ila Ali. Mungu alimtuma Jibril aje kwa nani? Kwa Ali. Jibril kwa sababu wanafanana kama kibombobombo kama nini, fatashabaha ilayhi, bikamchanganya, fanazala ila Muhammad, akafika namteremshia nani? Muhammad. Haya maneno kwa mujibu wa dini hukumu yake ni nini? Kafiri.
Sasa tunasema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni nani. Sasa ukishakuwa na shaka maana yake nini? Sasa wao wanaendelea wanakuambia hivi, baada ya hilo kutokea, mle mle ndio wameandika ni kwamba Mungu alifika anatoa amri kwamba we Muhammad, we Muhammad, yote yenyewe Jibril atakufikishia, sio majukumu yako wewe kufikishia umma. We majukumu yako ni kumfunza Ali, alafu Ali ndo ataenda kufikisha. Na ndio maana utaona ashhadu anna Muhammada Rasulullah kwenye azana, ashhadu anna Muhammada Rasulullah, akimaliza ashhadu anna Aliyan waliyullah. Lazima jua wanakiri kwamba pia yeye pia ndo mwenye haki. Sasa ni wenzetu sio wenzetu, msiniulize tena mimi, someni akida, majibu mtayapata. Na vijana wangu nawaona umuma yatima wako hapo, hawajawahi hata siku moja, na ndoa kwa barabara ya 8 namba 44 hawajawahi kuingia pale. Na niliwaambia siku nitamuona kuna mwingia kusali pale hata nijua mimi ni nani. Waende misikiti mingine, lakini pale la. Haya najua wakiyasikia watachukia, lakini lazima tuseme ukweli. Dini ni ya Mungu, lazima tuwe ukweli. Hatutakupa lawama mwenye kulaumu. Kwa hiyo ukienda kusoma kwa Al-Kafi haya maneno utayakuta, wallahi yamo. Wallahi yamo. Sijui kama naeleweka eh? Alhamdulillah. Kwa hiyo wakasema maswahaba wote walikufuru. Na ndio kitabu chako. Na wakazingishia hayo an Abi Jaafar bizamihim. Hayo maneno wakayashegamisha kwamba wameyapokea kwa Abu Jaafar. Abu Jaafar ni Abu Jaafar al-Mansur ambaye anajulikana ni mmoja miongoni mwa watawala wa Banu Umayya katika utawala wa Umawiti. Lakini ni uongo, wanamsemea uongo. Wanasema nini? Ikra.
Annahu qala
Kwamba Abu Jaafar al-Mansur alisema nini?
kana an-nasu ahlu ridda ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa thalathatin
Hasbuk. Kwamba Abu Jaafar al-Mansur alisema kwamba kana an-nas wal muradu bin nasi huna as-sahaba, kwamba maswahaba waliritadi, ahlu ridda waliritadi baada an-nabii, yani baada ya kufa mtume waliritadi, illa kam, isipokuwa watatu.
thalathatin
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume wetu Muhammad hija yake moja aliyohiji mwaka wa 10 wa Kiislamu, waliojaliwa kudiriki na mtume kuhiji naye ni zaidi ya 100,000. Na mtume alitoka Madina, historia inasema na watu kama 80,000 na alafu njiani, maana Maka na Madina ni mbali masafa. Njiani walipokuwa wamepata habari kwamba mtume atahiji, makabila ya njiani na nini na yenyewe akawa yanajiunga, akajikuta mtume ameenda kuhiji kwenye ile hija yake mwaka wa 10 zaidi ya 120,000 na ziada. Alafu zaidi ya 120,000 mtume amekufa amewacha zaidi ya laki nzima wako hai. Wewe unakuja unasema kwamba waliobaki kwenye Uislamu ni wangapi? Itakuwa dini. Yaani wengine wote waliritaji. Na pale hawana haya, wanawataja majina waliobaki. Nani na nani?
Waman thalathatin?
Na ni wanani hao watatu? Wa kwanza Al-Miqdad ibn al-Aswad, sahaba huyu, kwamba huyu alibakia Muislamu safi.
Faqala al-Miqdad bil-Aswad
Wa pili,
wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi.
watatu Salman Farisi. Ukisoma kwenye Al-Kafi kuna riwaya nyingine ya pili, wakasema irtadda jamii ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa nafaran qalilun wa hum arba. Iko na hiyo riwaya, wanasema waliritadi maswahaba wa mtume baada ya kifo cha mtume isipokuwa wachache waliobaki kwenye Uislamu, na wao ni watu wangapi? Wanne. Wanataja hao watatu, wanaongeza wengine wanne. Hao watatu tumesema ni Al-Miqdad ibn al-Aswad na Salman al-Farisi na Abu Dharr al-Ghifari. Wao wanaongeza na Ammar ibn Yasir. Ndio riwaya ya pili. Yaani wengine wote wote wote. Na wale ambao mnasema la asharatu mubasharuna bil janna, wote makafiri. Wote wenyewe wakufurisha sema wote makafiri. Lakini kwa sababu wana kitu wanafunzi wao wanaitwa tuqia au taqiya. Na wao katika kitabu chao wanasema at-taqiyatu min ad-din. Hichi marawafidha ndio wanatembelea. Taqiya nini maana yao kwenye itikadi yao? Khilafu dhahir bil batin. Mkifaransa mnaita hypocrisie. Ubujaja, an-nifaq fi lughati al-arab. Yani uwinje usifanani na ndani. Kwa maana akikuona na kuyamilia, kuchekea, salamu alaykum ndugu yangu, vipi? Lakini ndani ya nafsi anakuchukia, hapa na mchezo. Hapa na mchezo, sio mwenzako. Kwa hiyo kukudanganya hivyo lazima. Ndio maana usiwaamini sana. Sio nione nimekaa nao wakati mwingine amekupa na maji ya kunywa ukavamia. Utakufa uko unatembea kazi yako. Naam, kwa sababu wanafunzwa hivyo. Sawa jamani.
Kwa hiyo wanasema walirtadi maswahaba wote isipokuwa watu watatu. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Naam.
ويقول المفيد وهو من كبار أئمتهم
Naam. Al-Mufid ni mmoja katika wanazuoni wao wakubwa, min kibari aimatu rawafid. Anasema nini?
ناقلا إجماع الرافضة على تكفير الصحابة.
Tayari mmoja miongoni mwa wanachuoni wao wakubwa, kama sisi tunasema Sheikhul Islam kwetu, na wao wanasema kwamba yeye anazungumza ijma'u rafidh, marawafidh makundi yote yalikubaliana kwamba maswahaba ni makafiri, yani baada ya kifo cha Mtume. Hapa ndugu zangu Waislamu, napenda sana mpaelewe juu na ndio maana mimi huwa sipendi kabisa kufanya minadhara nao, wala sipendi nisikie wanafunzi wangu wanaenda kufanya minadhara nao. Juu kama hauna elimu na hauna hoja za nguvu, unaweza ukatereza. Ndio maana msikui mnabishana nao. Utruk kila walqal. Amekuelewa sawa, kuelewa mwache apotee wake. Maana Uislamu hautuhitaji sana. Wallahi Uislamu wala hatuulindi sisi. Anaulinda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa fikra zao na yale wanayo yatembelea ni kwamba wanapokuwa wanasema maswahaba walikufuru, wana malengo. Nani anayaona malengo? Tumieni basi akili. Wakati fulani zina nini? Afala taakilun? Wana malengo gani? Naam ya walad. Hiyo ni moja, lakini sio sababu kubwa. Naam. Nani anapaona malengo yao hasa ni nini? Wanaposema maswahaba walikufuru, walibaki ni watatu tu. Naam. Kwa njia moja ni hivyo. Naam. Asante sana. Huyo ndio ukweli. Kwa sababu kama si leo tuko Waislamu, wewe ulimuona Mtume? Si kwa sababu Uislamu ulitufikia kupitia maswahaba, matabiini na wale walikuja baada yao na wale walisomesha, si ndio walikuja hivyo? Sasa ukishaonyesha kwamba wale waliouleta walikuwa ni huyo Uislamu ni Uislamu gani? Maana hakuna. Na ndio maana hakuoni wewe kama ni mwenzake. Na ukitaka dalili, na hili nalisema walisikia, hautamuonaga Rafidhiyu anaenda kumlingania mtu ambaye sio Muislamu. Haya ambayo wengine wanafanya minadhara sijui ya Biblia, kuwatoa wengine kule walete. Hautaboraga hata siku hii. Kila siku akimlingania atakutafuta wewe au mimi. Yaani yule mwenyewe wewe na mimi tunajua ni Muislamu. Ndio anakuambia huko huko hapana, njoo huku. Itakuwa dini hiyo. Yaani kwa lugha nyingine unajua wewe uko Muislamu, njoo sasa huko ndo Muislamu. Ndio malengo. Hautawaonaga wanaenda kulingania ambao sio Waislamu abadan. Tena ambao tunaita Sunni ndio na enjoy. Na kuna wale wanaochotwa na wanachoteka kweli wanakwenda. Mwenyezi Mungu atulindie vijana wetu. Naam, na tulindie itikadi yetu. Naam.
واتفقت الإمامية
Naam, katika makundi ya hao marawafidha kuna kundi la Shiatul Imamia. Naam, na wenyewe walikubali hilo kwamba maswahaba walikufuru.
والزيدية
Naam. Wazaidia, na hilo pia wana hiyo itikadi. Na hao bwana mkubwa ambao tuko tunawazungumzia wagumusi makhawarij.
والخوارج
Ala madha?
على أن الناكثين والقاصدين من أهل البصرة
Naam, an-naqisin. Maana kesho msimu kaniulize huyo maana yake ni ashabul Jamal, ni wale walipingana vita ile vita tu ya Jamal, ndio anaitwa an-nakithin. Ama al-qasitina ni ahlu Sham, watu ambao walikuwa wanaishi Sham. Nadhani Sham tulitaja wakati ule, mashariki ya kati, ambayo kwa leo tulisema ni Syria, Jordani, Israel, Palestine, panabakia nchi moja na ha? Nini? Naam, na Lebanon. Ni Liban, Syria, Jordani, Israel, Palestine. Hizi nchi tano zama zile ilikuwa ni kama nchi moja, ndio zilikuwa inaitwa Sham. Kwa hiyo ukisema Sham, Mtume aliendaga Sham, ni mwa hilo eneo. Baadaye ndio palikuja masuala ya kutia mipaka. Naam.
من والشام أجمعين كفارا ضلالا ملعونون بحربهم أمير المؤمنين
Min ahli al-Basra. Naam, wa annahum bidhalika fi.
في النار مخلدون.
Naam, wanasema hivyo kwamba kwa sababu hawakutaka Ali awe kiongozi au wamelaaniwa na wataingia motoni, wataishi milele. Ndugu zangu Waislamu, narudia kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu Aliyoteremsha Qur'ani, ambayo ziko aya nyingi ambazo Mungu mwenyewe anasema radhiyallahu anhum wa radu an, Mungu mwenyewe aliwaridhia na wao. Wallahi watakaokuja kuwachafua wachafue wanavyowachafua, hawatopunguza chochote katika yale ambayo Mungu aliwaandalia. Sawa jamani? Ndio maana msikie mnapoteza muda mnabishana nao. Wale walimaliza kama alivyosema Mungu, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yamalun. Ule ni umma uliopita, una yao uliotenda mazuri na mitihani uliyoipata, na nyinyi mna yenu mnayotenda mazuri na mitihani, na siku ya kiyama nyinyi hamtoulizwa na Mungu kuhusu wale waliotangulia. Kwa hiyo mtizameni ya kwenu, wale wakitajwa tu tuseme radhiyallahu anhu, kwa sababu Mungu alitusifu hivyo. Watakaokuwa na hiyo tabia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna. Ndio Mungu alisema hivyo, na wale watakaokuja baada yao, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao ambao wakiomba dua wanasema Mwenyezi Mungu tusamee sisi na ndugu zetu maswahaba waliotutangulia kunako imani. Ndio tuwe miongoni mwao, sio tuwalani. Tunawalani nini? Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad. Naam.
والروافضة أشد أهل البدع من تكفيف التكفير، فهم يكفرون كل مخالفهم،
Fahum yukaffiruna, alaysa kadhalik?
فهم يكفرون كل مخالفهم.
Naam, rawafidh au tuliwataja ashaddu ahlul bid'ah, ndio katika watu wa bid'a wabaya sana hao marawafidh kwenye masuala ya kukufurishana, na wanamkufurisha kila mwenye wanahisi kwamba anaenda kinyume na wao na itikadi yao. Kwa nini?
ولذا هم يكفرون عامة الأمة من الصحابة والتابعين وكل أئمة الدين،
Naam, wao tabia zao hum yukafiruna ammatil umma, wanakufurisha kuanzia maswahaba mpaka matabiina wa kullu aimata din, na hata viongozi wa dini, hata wa mashehe zetu mnaotaja, ukisema Sudesi na wote makafiri. Hamjaona hata Maka kuna nyakati fulani walikuwa wanataka kuleta vurugu vurugu zao. Hamjaona hata kwa YouTube mara wanataka mpaka wakati mwingine mnauliza kwa nini kwenye haramaini wanaposalisha wale mashehe mapolisi wamesimama, si mnaonaga pale? Kwa sababu wanajua hawa tukisalisha imani sio kama yenu, mle mle wamo kama sisi, anaweza kaingia akafanya maajabu. Ndio maana wanawalinda wale mashehe, kwa sababu wameshaambiwa kwamba ukiua ule hao unaenda peponi. Nadhani mnakumbuka hata fitina zilitokea wakati ule hija, kama ni mwaka juzi kule, kuna hija walikufa mahujaji wengi kule, kama ilisema kama ni sumu kama ni vitu gani. Yesu Mungu ailinde ile nchi kwa kweli na tulinde tauhid. Naam.
ولا يترعون عن ذلك
Wala yatawarauna an dhalik wa hadha mashhuru inda man urifa wattala ala kutubihim.
من عقيدتهم.
Na haya yote tunazungumza si kwamba tunawachukia au tunajenga chuki, hapana. Hadha maarufu, haya yanajulikana kila ambaye atakayesoma vitabu vyao au atakayejaliwa na Allah kusoma itikadi ya wao utakuja kuelewa mengi inshallah. Kwa leo tuishie hapa, tukijaliwa Jumamosi tuanzie kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani, atulindie itikadi yetu na atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka dunia inshallah. Naam, inshallah, acha tuendelee. Kabla ya maswali kuna mambo muhimu ambayo inabidi yasomwe, ni muhimu zaidi nadhani kuliko maswali mtakayouliza, ili tujue wanakufurisha wanani hasa marawafidh. Maana tuko tunasoma kundi pia la tatu, niseme hivyo, maana tulianza Murji'a, tulikuwa makhawarij, hivi tuko marawafidh. Kwa hiyo madha yakulu Sheikh Islam,
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة: الرافضة كفرت أبا بكر وعمر وعثمان
anasema nini? Rafidha kafarat Aba Bakri wa Umar wa Uthman wa amat almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan alladhina radiya Allahu anhum wa radu anhu wa kafaru jamahira ummata Muhammadin min almutaqaddimin wal mutaakhirin.
واتبعهم بإحسان وكفروا جماع الأمر والمتأخر.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema nini? Kwamba hao marafidha walimkufurisha Abu Bakr Siddiq, wakamkufurisha Umar, na nadhani mnasikiaga hata wenyewe wanasema, wakamkufurisha Uthman, maana wao wanafanya mteteni Ali, wa amatul muhajirin wal ansar, na maswahaba wote wale waliohama kutoka Maka wakahamia Madina, wote wanasema wote makafiri. Yaani kwa lugha nyingine kinyume cha hayo majina mangapi?
Matatu au mane, kahifadhi hayo. Mangine yote yaliyobaki wanasema wote makafiri. Maanswari wote makafiri. Sio tu hao, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wanawafuata hao maswahaba katika msimamo na mwenendo mwema. Manake ndio na nyote mnaingia mbele yao, nyote mnachukuliwa kuwa ni makafiri. Nyie ambao huwa mnasema Mwenyezi Mungu awaridhie na wao wamridhie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal wakafaru jamahira ummata Muhammadin min almutaqaddimin wal mutaakhirin, wakakufurisha kundi lote la umma wa Kiislamu kuanzia walioanza mwanzo huko na wanaokuja nyuma, wote ni makafiri. Naam. Fayukafiruna,
فيكفرون كل من اعتقد في أبي بكر وعمر والمهاجرين والأنصار العدالة،
naam, kila ambaye anaitakidi kwamba Abu Bakri na Umar na wale maswahaba waliohama kutoka Maka na wale waliokuwa Madina walimsuru Mtume kwamba walikuwa na msimamo, walikuwa sawa. Kama una itikadi hiyo, wao marafidha wanakuchukulia wewe ni kafiri.
أو ترضى عنهم كما رضي الله عنهم،
Naam, au kama unavyokuwa unasema naye kitajwa mmoja ambao unasema radhiyallahu anhu, kwambia wewe kafiri.
أو يستغفر لهم كما أمر الله باستغفار لهم.
Au unapokuwa unaombea dua maswahaba, kwa sababu Mungu ametuambia hivi, tuombee dua. Wewe ukiombea dua Mungu awasamee, Mungu afanye hivi katika yale waliteleza kama binadamu, wewe unaambiwa wewe kafiri.
ولهذا يكفرون أعلام الملة.
Walihadha yukafiruna a'lamul milla, wanakufurisha mpaka wanazuoni wakubwa katika Uislamu, wanachuoni wakubwa. Mfano yuko mwanachuoni anaitwa Sayyid ibn Musayyib, ni mmoja miongoni mwa matabiina wakubwa tegemevu.
إمام التابعين،
Nadhani hilo jina sio mara ya kwanza mnalisikia. Wao wanakuambia na yeye kafiri.
إمام
Wa Abi Muslim wanamkufurisha, wa Aus al-Qarni na Ata ibn Abi Rabah, na yeye wanasema yeye ndo kafiri kabisa.
الخولاني،
Wa Ibrahim an-Nakhi ambaye anajulikana kwenye elimu ya hadithi, ni kigogo huyu. Wanakuambia wote wa makafiri, ikiwemo na wale mashehe zenu mnaojua, mithlu Malik, Imam Malik ambaye mnajua kwamba la yufta wa Maliku fil Madina, ambao anajulikana ni Imamu Darul Hijra kwenye zama zake, kwamba ilifikia nafasi ambapo hata alikuwa akiulizwa yoyote swali, yuko Maka, yuko Kufa, nikimaanisha Iraki au Basra, shekhe kule akiulizwa swali, Imam Malik yuko Madina, anajibu anasema la yufta wa Maliku fil Madina.
الأوزاعي في المدينة.
Swali linalohitaji fatwa, hakuna mtu anayo ruhusa wakati Malik bado yuko hai. Tufunge safari tukamuulize, kwa sababu anachukuliwa ni kigogo. Wao wanakuja wanasema na yeye kafiri. Wal Auza'i wa Abi Hanifa An-Nu'man Allahu musta'an, wa Hamad ibn Zaid wa Hamad ibn Salama wa Thawri, Sufyan Thawri, ndio wanasema na huyo, wal Imam Shafi'i, Allahu musta'an.
Salam.
Atabaki nani sasa huyo?
Ni wote tu
Ni wote. Wa Ahmad ibn Hanbal, ndio nyewe wote mnaingia huko.
sawa tu
Naam. Wa Fudail ibn Iyad, hao ni vigogo wao.
najiona.
Wa Suleiman Ad-Darani, hawa wote hao waliwakufurisha wote. Kwa kweli ndio maana hata wewe akikwambia kafiri usishtuki. Juu kama akakufurisha hawa ndio watu bora katika matabiini, nitakuwa mimi na wewe. Lakini kikubwa ni nini? Alqaulu ma qala Allah wa qala Rasul. Tunachotakiwa tufuate, kasema Mungu, kasema Mtume, ala fahmi as-salafi salih, sawa na ufahamu wa waja wema walio tutangulia, kuanzia maswahaba mpaka matabiini waliosoma kwa maswahaba mpaka kwenye matabi utabiin na wale walikuja miongoni mwa maimamu waliokuwa na nini na msimamo. Mungu atulindie dini yetu. Maswali matatu mane tutosheke nayo inshallah, na kama hakuna tusali. Watu wabaya eh?
Mimi kwanza niulize, baada ya kukufurisha hawa au maswahaba wote, baada ya kuwakufurisha maswahaba wote na kupata hiyo dini yao wako nayo, wenyewe walichota wapi?
Naam. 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 Wali?
Waliitoa wapi?
Na la, hiyo ni virefu sasa hivyo hilo ni darasa lingine tena tata tuliandae. Nani aliingiza hizo fikra na zilianza vipi? Ni itikadi ilikuja natoka Mwayahudi. Tutakuja kuyafundisha huko mbele. Kuna mtu alikuja akaslimu kwenye zama hizo na ni Myahudi, ni Jewish. Akaslimu lakini kwa itikadi ya kuja kuharibu Uislamu. Akaja akawaonesha kiakili kwamba kila aliyokuwa nabii alikuwa na mtu wa karibu yake ambaye ni mrithi wake, kama ilivyokuwa nani Musa na Harun, alikuwa na ndugu yake pale karibu, sawa. Kama ilivyokuwa Isa kule kwa nani wao walikuwa na ndugu yake karibu. Kwa hiyo vipi Muhammad akose mtu wa karibu? Kwa hiyo wao wakalizua hilo Mtu wa karibu kwake ni Ali. Sasa ni mdogo wake kifamilia, baba wa Ali na baba wa Muhammad mkubwa na mdogo, na isitoshi ni mkwe wake alioa binti yake Fatima. Kwa hiyo huyu ndio alikuwa na haki. Kwa hiyo wengine wakina Abubakar na nani, hata kama ni maswahaba lakini walimdhulumu. Kwa hiyo hiyo virisi ikaingia, na kama unavyojua mharibifu hakosagi wa kumuunga mkono. Yakaanzia hapo. Nani? Kuna wengine ana swali? Kama hakuna msijilazimishe kuuliza. Naam, ngoja ulize kwanza.
Na mimi na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza, jana tuambia kwamba manifestation ni haramu.
Tia. Naam. Manifestation kama mnavyoita mudhaharat ni haramu, haijuzu.
Swali nilikuwa nauliza, au ni wandaga hizi nchi za wazungu, hizi nchi za wazungu, mfano kama pako vita Palestina kwa sasa, ile jihad, wanaenda wanachukua ni mapankarde wanaenda kuonyesha katika ma embassy ya Umarekani kwamba waache kuwa watoto, waache kuwa watu.
Tia hivi. Naam. Naam.
Vipi hukumu yao?
Naam. Ni haramu, haijuzu. Na ndio maana havisaidii kitu. Toka umezaliwa unasikia unafanya hayo maandamano bisaidia. Israeli inaacha. Wakae chini watafakari njia zingine. Sio hivyo. Havisaidii kitu hata kimoja. Haramu, la juzu. Na ikishakuwa ni haramu barabarani, ndio kisi ni haramu ndani na uani. Yaani mtu asaidi kufanya manifestation kwa baba yake. Maana kuna wengine wanasemaga mgomo baridi. Hakuna vya mgomo baridi, la yajuzu. Haramu. Naam.
Swali langu la pili nilikuwa nataka kuulizia kwamba hao ambao wanafanya sherehe msikitini, mfano harusi za harusi, ndio watu wanaingia msikitini wanafikia ni kuika, vipi hukumu yao wao?
Naam. Sherehe za harusi. Naam. Yaani waliokuja msikitini.
Ndamu,
Naam. Na sherehe iko msikitini.
ndio.
Kama ni Waislamu ni lazima wasali tahiyatul masjid. Lazima. Na ndio maana haijuzu mtu kukaa msikitini bila udhu. Kwa sababu msikitini ni buyutillah, ni nyumba za Mungu. Hautakaa kama unavyokaa barazani kwako. Lazima uwe na udhu. Kwa hiyo ukiingia ni amri alisema Mtume, idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hata yusalli rak'atayn. Ni lazima usali. Na hiyo inachukuliwa kama sunnatul muakkada, sunna ya nguvu. Kwa sababu tahiyatul masjid, rakaa mbili za maamkizi ya msikiti, hakuna pangine utazisali isipokuwa msikitini. Ndio maana ikitokea sababu itakuja msikitini sana. Isipokuwa yule atakayeingia labda sio Muislamu. Maana na hilo ni swali lingine la kuja, je, ndio kuna sherehe, kuna walima na nini? Kaja karori inakuwaje? Utamvua viatu lakini utamwacha aingie hali. Simziwii. Akija msikitini sio Muislamu kwa sababu moja au nyingine. Kuna kipunga, kuna walima, kuna mkutano umefanya msikitini, hakuna problemu avue tu viatu lakini aingie. Maana msimu wa Khawarij mkasema ni kafiri haijuzu. Utaombwa dalili hautaipata. Lakini yeye akiomba dalili ya yeye kuingia na juzu, Mtume alikuwa anawapokea msikitini tena makafiri, na wakati mwingine wanauliza maswali anawajibu na hawatosheki na wanaendelea na ukafiri wao na wanaaga wanakwenda. Kwa hiyo kikubwa tu tuchafulie tapi, mtamvua viatu na ataingia. Naam. Ah, iskari, hebu sinatafuta shari hiyo. Tena unamwambia wasimzee vua hiyo. Hiyo hapa haingii. Hiyo haingii. Akiwa amevaa sheni ya msalaba anambia hiyo umo haingii. Hiyo tia nje. Lakini kuingia mwacha jingine. Mwacha kabisa ingie. Nchi za wenzetu kule Marekani tuliona wakati mwingine wanaingia kutizama kisimu na sali. Wanaingia wanajikalia kule nyuma wanatizama kisimu na sali. Tena kabisa wanaingia kama yo hivyo. Na wakati mwingine inakuwa ni sababu wanakuja kusilimu. Ili wajue mnafanyaga nini humu. Naam.
Naam Sheikh, nauliza swali lingine lidogo tu.
Swali aliwagili dogo. Kisha swali ni swali.
Sasa hao masheha mbona wenyewe wanakwenda kuhiji Maka kwa njia gani kwenda kuhiji?
Swali lizuri sana. Jamani, sasa au marafidha. Mimi sipendi kuita mashia, mimi nataka rafidha. Maana ndio nisomeshwa hivi. Hao marafidha mbona wanaenda Maka? Yaani kama nimemuelewa vizuri, Maka si yaingi kafiri? Nadhani nakusudia hivi. Atalijibu ili swali yote anayetaka kujibu. Kati ya munafiki na kafiri, mbaya zaidi ni nani? Mnafiki. Tunakubaliana mimi na wewe. Mnafiki ni mbaya zaidi kuliko kafiri. Mtume katika hao alienda kuhiji palikuwa mwanafiki. Na aliwajua na akawaacha. Kwa nini? Na walifika Maka, Arafa, Mina akawaacha. Kwa nini? Alikataa fitna yao, akiwaziwia akawakataza hawatafunga mikono. Watataka watumie nini? Itakuwa vurugu, sio ibada. Kama kisi Saudia ikiwaziwia wasiingie watakubali? Kwa hiyo itakuwaje?
Ndio maana wanawaacha, kwa sababu tuko na kaida ya usuli nasema darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Katika dini kudhiwia madhara hupewa kipaumbele kuliko kutafuta maslahi. Kwa hiyo wanawaacha juu ya kuogopa madhara yao. Juu tukiwazuia watapiga mabomu, wataharibu, watapigana, hija itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo waacheni wanaofuata, hafu hukumu yao mbele ya Mungu. Naam. Nataka kuuliza huko. Nadhani atakuwa ni naam. Jaribu usogee maana kamba ifike.
Naam, mimi nauliza, umetudarasisha hapa, tumepokea kwamba muabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona na kama kuoni wewe yeye anakuona.
Naam.
Hata simu ikiringi mfukoni mwako umesahau kuzima.
Naam. Sio maana sijasema hivyo.
Na?
Sijasema ikiringi mfukoni umesahau kuzima.
Umesema simu.
Aha.
Simu imiringi au ina sone na wewe uko kwenye ibada au ruhusiwi kuizima kusudi una ya
Ndio nimesema hivyo mimi. Wewe uliza tu.
niweke sawa basi la.
Nashukuru. Ndugu zangu Waislamu, ukifikia kwenye daraja ya ihsan, Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Wallahi kaka Ali na kuwapia, ukifikia daraja ya ihsan, sala ya Ijumaa, ukichelewa sana kuja msikitini utakuja saa 3 ya asubuhi.
Naam.
Ndio umechelewa sana. Saa 3 ndio utakuja msikitini. Sala nyingine yoyote utajiandaa kama gisi unajiandaa unapokuwa na safari ya kupanda ndege. Kila ambaye alijaliwa kupanda ndege anajua kuna reporting time.
Naam.
Kuna muda huo unaandikiwa kwamba lazima uwe uwanja unauchungaga.
Airport.
Ukiwa uko muhsin, sala itasaliwa ni saa 1:30. Ukichelewa sana baada ya magharibi utatoka msikitini. Na ndio walivyokuwa maswahaba mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio ile hadithi mtume anasema kwamba la yazalu rajulu fi salati man tadhara swala. Hadithi sahihi. Mtume anasema Muislamu anahesabiwa yumo ndani ya sala muda wote, yuko anasubiri sala.
Allahu
Yaani umesali magharibi imekwisha, umesali na baadia imekwisha, ukaamua acha nichunge na nini laisha. Hata kama utakuwa umeshegama hakuna darsa, ule muda umeshegama unahesabiwa uko ndani ya sala.
Allahu.
Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Mtume alikuwa ni mkweli, nyie wote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Kwa hiyo kaka yangu, ukifikia hiyo daraja, hapana kusema itaringi.
Naam.
Kama umejaliwa kuja msikitini, si ajabu kama una gari, simu utaiacha mgari. Vile vile unapokuwa ukienda kwa aeroport, unatizama passport isibaki.
Mm.
Unaona kitu unajiandaa, sijui kale ka kitabu ka vaccination card, sijui tike, unaona kitu unajiandaa.
Naam. Naam.
Na kwenye sala utakuwa hivyo. Yaani naka simu kako ukishika huko mwenyewe ndio unaanza, basi jua kubaki nje, acha nizime. Wallahi niko na makta ndani ya simu. Ni kwa sababu muda uniruhusu ningeonesha. Niko na makta ndani ya simu, kama sio Malaysia inaweza kuwa ni Thailand. Wanaonesha watu baba wanakuja msikitini kusali, gisi tunaacha viatu nje na hakuna wa kuchunga, ndio gisi watu wanaacha simu.
Allahu.
Wallahi ninayo. Wallahi hakuna wa kuchunga, eti mmepewa tu nini hii. Sio kama kuna wengine alishaiona hii. Kule kuna kasehemu kameko pale, mtu anakuja akifika pale anachukua simu yake. Wewe unaweza, wewe na unayo wewe. Hata ukiona ni hasara ukashtuka tu haimo.
Unaacha.
Yaani wako watu wanajua umuhimu wa sala. Wapo wanaacha nje. Kwa hiyo ukifikia hiyo daraja kaka yangu, haitangoja kuringi. Juu unaingia ndani ya ibada ulisha jiandaa ya kutosha.
Naam. Jiandaa.
Lakini nahnu muslimin, sisi ni Waislamu. Ndio maana wakati mwingine hata ukiangalia unaanza na nauzu au sina, si huwa inatokea hiyo
Mm. Naam.
Mpaka wanachuoni wakatuwekea na kaida za fiqh zimo, man tayaqana fi tahara wa shakka fi alwudu'i buniya ala tahara, wa man tayaqana fi alhadath wa shakka fi tahara buniya ala alhadath. Walituwekea hiyo kaida. Unapokuwa unasali alafu ibilisi akakushawishi, na nauzu au sina uzu, nauzu sina uzu, yani unakalia hapo, ninao sina, ninao sina. Lakini ukakumbuka mimi nilipotoka nyumbani nilitawaza, lakini pale nilienda kijiweni, nilienda haja ndogo sikwenda.
Ila unakumbuka nilipotoka nyumbani nilitawaza. Shaka inakuja kunini? Nilienda haja ndogo sikwenda. Una uhakika kwa ulitawaza kutoka nyumbani. Shaka iko nilienda sikwenda. Hapa unajengea kwamba uko na udhu. Yaani kwenye ule uhakika. Sijui kama lugha inaeleweka. Kinyume chake, mimi ninakumbuka kama niliingia chooni. Nakumbuka kabisa. Lakini sikumbuki baada ya kutoka chooni nilitawaza sikutawaza. Lakini una uhakika kama uliingia wapi? Unajengea hauna udhu, toka msala katawaza.
Sawa sawa kabisa.
Na ndo watu wengi wanao bana, upo au haupo? Nifungue sana nimuulize shehe kule mbele kwa nasalisha hivi. Kwa sababu sisi ni Waislamu, hatujafikia hiyo daraja. Kaka, ukifikia kuwa muhsin hautaiba. Wallahi hautaiba, hata kwenye mzani hautaiba. Unajua hapa Mungu anafanya nini? Ananiona. Hautatongoza binti ya watu wale wanabundaga kule. Astaghfirullah. Unajua hapa Mungu ananiona. Maana tunaposema anta'budu Allah, sio tu sala, kila kinachoita ibada. Yaani utajua hapa Mungu ananiona. Acheni hivyo bana, acheni hivyo. Uliza.
Naam Sheikh, swali langu ni hili. Ulituambia ni makosa kufanya maandamano katika dini.
Naam.
Je,
Mbona mnaliuliza swali hilo swali jamani?
samahani kwa sababu ndio jamii yetu tuko hemo.
Nilisha kusamehe. Naam.
Je, wakishika katika zile priority za dini au wakishika katika zile nguzo za dini ampashi kufunga, kuswali, wenyewe ndio wako na nguvu kutushinda.
Okay? Naam. Naam. Naam.
Je, sisi kama Waislamu tufanye nini na kiongozi kama
Tufanye nini? Swali lizuri sana. Mimi si ndo nalijibu. Jamani. Mbona una haraka usishereheshe? Usishereheshe. Wao ndo wana nguvu, wao ndo wana madaraka. Ikatokea la kadara Allah, Mungu apishe mbali. Bana, hakuna vya kusali, hakuna vya hivi. Tufanye nini? Sawa? Muhammad. Tatizo Waislamu mnapenda kusahau. Wakati Maka waliwabana hivyo, Mtume alifanya nini? Unakumbuka alifanyaje? Nataka ndio ajibu. Na sisi tutahama Sheikh. Tutahama. Tena karibu tupe wenyewe tungoje za bisi. Tutaenda hapo. Tutakwenda. Hijra itakuwa. Tuungishe dini yetu, twende tutasali tumwabudu Mungu. Alam takunu ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ardhi ya Mungu haikuwa pana ili muhame. Tutahama tukasali. Na hapo ndio kitadhihirika sasa mu'min na muhsin. Maana Muislamu hapo atasema kaka ni dharura. Kwenye dharura hatutoki hapo. Dharurat tubihu almahdhurat. Nitapigia ndani. Lakini muaminifu na muhsin atasema salatul jamaa ni wajibu. Atahama. Kwa hiyo hatutaandamana. Haijuzu bwana. Ndio maana Mtume akahama na maswahaba. Kwa hiyo tuchukue kule. Lakini ndio maana napendeka kusema haya maneno na kuna watu wananilaumu, ila nitayasema kwa muda wote Mungu atanipa pumzi ndani ya hii nchi. Wallahi, katika nchi ambayo ina watawala wazuri ambao hawatupi vurugu kunako dini yetu na ibada yetu, nchi yetu ya Burundi. Mungu atulindie viongozi wetu. Tushindwe wenyewe kuhimizana kunako dini na kufundishana, lakini tusizingishi serikali, wala haitubani kunako dini. Dini haitubani, ni uzembe wetu sisi wenyewe tu, ila huria tu taabudia, uhuru wa kuabudu ndani ya nchi, wallahi huko huko kabisa, ni uzembe tu wa kwetu. Na Mungu atulindie viongozi wetu na atulindie dini yetu. Hilo ndio kaka, kuna nchi zingine hata azana haitoki. Unakumbuka iliyotokea Central Africa? Au mmesahau mbio? Si mnakumbuka Central Africa iliyotokea? Wa antibalaka na wanani wale walikuwa wanatoa nani waseleka. Hao information wanafuata. Waislamu walikuwa na uojo wa Uislamu. Lakini kwetu la. Hakuna barabara inanifurahisha kama 24. Tunapiga hapa na hapo pembeni kuna kanisa. Kila watu wanaabudu wanapotaka. Problem iko wapi? Hakuna mmoja kutupigia kelele hapo na sisi hatuwapigii kelele. Nchi nzuri Sheikh. Wallahi Mungu atulindie. Kwa hiyo likitokea hilo tutahama, hakuna vya kuandamana abadan. Asije mtu akawadanganya Waislamu mkaandamana. Ni haramu kwenye dini yetu. Kiongozi ni kumtii pindi hajakuamrisha kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho.
Samahani kidogo, hii ni dini, lazima tueleweshane.
Ndio maana tuko hapa.
Katika dini jamani, kuhama kutoka katika dini hii ni nchi ya Kiislamu kwenda nchi ya soma hiyo
Hapana, hapana, sio maana hiyo. Wewe ulisoma juz'un min ajzaihi.
ndio hapa vipi sasa?
Asante sana. Hijra ambayo tunaita ndo kuhama, Ina sababu nyingi. Miongoni mwa hizo sababu kubwa kubwa ziko tatu. Kuna hijra hii ambayo tuko tunazungumzia, mtu kuhama kwa kuokoa imani yake. Hapa sina uhuru wa kuabudu, acha ni inaitwa ni hijra. Na kuna hijra ya pili, na yote ilifanyika zama za Mtume, alfiraru min baladil khawfi ila baladil amni, mtu kukimbia nchi ambayo kuna hofu ya usalama wake, sio dini, usalama wake, kwa kwenda sehemu ambayo kuna nini? Kuna utulivu. Na ndio lile alilifanya Mtume, yeye hakulifanya, lakini aliwaambia maswahaba, idhhabu ila alhabasha fa inna fiha malikan la yudhlam ahadun indahu, wa kana malikul habasha hina dhak kafir. Nadhani mnakumbuka hijra ya kwanza, hijra ya kwanza maswahaba walikimbilia wapi? Ethiopia. Mfalme wa Ethiopia alikuwa ni Muislamu kafiri. Kwa hiyo sio hivyo unasema, kwa sababu ilionekana Maka walikuwa hawana usalama, wanapigwa, wanabanwa. Mtume akamwambia nendeni kule mtapata nini? Amani. Inna fiha malikan, mfalme wa kule hadhulumiwi yoyote mwa ule utawala. Na ndio maana mtume akabaki. Kwa hiyo hii ni hijra ya pili, kukimbia nchi ambayo kuna usalama mdogo kwako ili upate nini? Amani. Halafu kuna ya tatu ndio inafanywa kila siku na vijana. Wako Sauza, wako Dubai, wako nini? Wanafanya nini kule? Inajuzu. Kwa hiyo sikali tu kwamba mpaka dini tu. Hijra ziko nyingi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيت لنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيباتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا الجنة الفردوس مثوانا جميعا يا رب العالمين. اللهم اجعل جنة الفردوس مثوانا يا رب العالمين. اللهم اجعل جنة الفردوس مثوانا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.